Ndugu wananchi, katika mwaka unaomalizika tumeshuhudia mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi yetu mikubwa ya maendeleo ikiwemo uimarishaji wa miundombinu ya elimu kwa ujenzi wa skuli mpya 62 za ngazi mbalimbali na kuzipatia vifaa, kukamilika na kuanza kutumika kwa hospitali mpya 10 za wilaya zenye vifaa vya kisasa na hospitali moja ya mkoa ya Lumumba katika mkoa wa Mjini Magharibi, ujenzi wa vituo vya wajasiriamali kila wilaya na kuwapatia mikopo nafuu, kuwawezesha wavuvi wadogo wadogo na wakulima wa mwani kuwapatia mikopo na vifaa, na kuanza ujenzi wa barabara kuu kilomita 103.5, barabara za ndani mijini na vijijini kilomita 275, pamoja na ujenzi wa barabara za mjini kilomita 100 na madaraja ya juu mawili, yani flyover, katika manispaa ya mji wa Zanzibar. Mradi wa ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani nao umeshaanza kwa hatua mbalimbali zikiwemo za ujenzi wa miundombinu ya barabara, utengaji wa maeneo kwa shughuli mbalimbali na kuanza ujenzi wa nyumba za wananchi waliopisha utekelezaji wa mradi huo. Pamoja na hayo, tumekamilisha ujenzi wa jengo la Terminal 3 katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume na kuanza kutumika, ambapo kumeimarisha huduma zinazotolewa kwa kuongeza idadi ya mashirika makubwa ya ndege yanayofanya safari zake nchini kufikia 10 kutoka matano, pamoja na kuongeza mapato yanayokusanywa kutoka bilioni 6.1 mwaka 2019-20 hadi bilioni 29.3 mwaka 22-23. Hatua za ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba zimeshaanza.